Mheshimiwa Lissu, Eid Mubarak bwana.
Minail faidina Sheikh, unanisikia?
Nakusikia Sheikh, karibu sana bwana. Leo nadhani tulikuwa na mjadala wetu, lakini tukapata habari za Arusha, nadhani na wewe umezisikia. Tukapata tena habari nyingine za cap price mpya ya EWURA ya mafuta. Kwa hiyo tuko tunaendelea na mjadala katika mambo hayo, engo hizo. Kwa hiyo karibu nawe kwa mjadala, kama umesikia au una chochote, karibu sana.
Si, asante asante, lakini sijasikia ya Arusha wala ya hayo hiyo bei ya mafuta. Nilichosikia tu nimesikia kuna Mheshimiwa Rais anaomba kunwe ili na yeye awakune.
Mheshimiwa Rais amesema akikunwa na yeye atawakuna huku huku ana petipeti, lakini alichosema kasema akiparuliwa, akiparwa yeye ataparua, yaani kama ile kauli aliwahi kusema ya kwamba kinizingua nitawazingua. Sasa anazungumzia nadhani watendaji wake. Sasa watu wanasema mbona wamemparua kwenye ripoti iliyotoka CAG, lakini wamempara hajawaparua. Alafu alijaribu kumwambia Nape afanye kazi yake. Sasa Nape katika speech yake kama waziri wa habari na teknolojia, naye alizungumza kwa namna fulani ni kama vitisho kwa wahariri au watu wa vyombo vya habari kwamba wanafanya tu busara, lakini ile sheria ipo, yaani kwamba ni kama wanawaachia tu kwa busara, lakini anytime they can use ile sheria, na ni kweli kwamba ile sheria ya kufungia vyombo magazeti na nini bado iko pale pale. Kwa hiyo ni kama zilikuwa hotuba zenye namna fulani ya vitisho kwenye siku ambayo inaitwa siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Sasa hivyo ndo vitu vimeongezeka katika mjadala pamoja na nadhani leo hii mchana EWURA wametoa bei yao ambayo kuna sehemu mafuta hasa diesel yamepanda kwa takriban shilingi 600 na kitu za Kitanzania hadi kufikia bei ya shilingi 3,500, 3,495 kitu kama hicho. Sasa basi ukichanganya na mengine tulikuwa tukijadili humu ya kwamba rais hachukui hatua, anasubiri nini? Sasa tunaona kama yamegongana na hayo aliyosema kwamba watu wakimkuna na yeye atawakuna. Karibu mheshimiwa, ilikuwa ni hayo tu.
Nashukuru, nashukuru bwana. Kwanza hiyo kauli kwamba ukinikuna nitakukuna au nitakupapasa whatever ni inazungumzwa na rais, ina maana gani katika mazingira ya sasa ya vyombo vya habari katika Tanzania? Rais akunwe na vyombo vya habari namna gani? Ukiangalia historia ya miaka ya karibuni ya sera za Ikulu, sera za marais wetu kuhusiana na vyombo vya habari ni kwamba wamekuwa wanaamini kwamba kazi ya vyombo vya habari ni kumsifu rais, ni kumpamba rais, ni kuwa cheerleaders wa Ikulu badala ya vyombo vya habari kuwa a mechanism, kuwa taasisi za kuihold government to account, kuiwajibisha serikali kwa kuelezea matendo yake kwa umma, kuwahabarisha wananchi juu ya matendo ya watawala. Marais wetu wanategemea vyombo vya habari viwe vya kuwasifia, sio kuwahoji, sio kuwakosoa, sio kuwasemea maovu yao. Kwa hiyo anaposema kwamba akunwe na vyombo vya habari, maana yake ni hiyo, asihojiwe, apambwe.
Apambwe kama alivyokuwa anapambwa mtangulizi wake Magufuli, ndiyo maana yake. Na akisema kwamba vikimparua, ambao ndio wajibu wa vyombo vya habari actually. Wajibu wa vyombo vya habari ni kuisema serikali inapokosea, kui hold to account. Sasa rais wetu anaamini na anasema kwamba vyombo vya habari vikimparua, vikimkosoa, vikimcriticize, vikipinga mambo yake, basi ataviparua kama alivyosema. Maana yake ni kwamba atafanya yale ambayo yamekuwa yanafanywa tangu na serikali tangu 2015 walipoingia madarakani yeye na Magufuli, kufungia waandishi wa habari, kufungia vyombo vyao vya habari, kuwateka nyara, kuwafungulia kesi za uongo na vitu vya aina hiyo, kuwapiga faini za ajabu ajabu, basically kugeuza vyombo vya habari kuwa ni mouthpiece za serikali badala ya kuwa watchdogs of a government. Kazi ya vyombo vya habari ni kuwa watchdog juu ya kwa serikali, lakini tangu 2015 kumekuwa na concerted effort ya kuvigeuza vyombo vya habari kuwa ni cheerleaders, kuwa ni mouthpiece za serikali, na wametumia hizo njia ambazo wanazisema rais leo ya kuviparua, na ameongezea quite significantly in my view, ameongezea kwamba sheria bado ipo. Maana yake ni kwamba hizi sheria ambazo zimetungwa katika hii miaka ya giza, hii miaka ya ukandamizaji, ya kuumiza vyombo vya habari, kuvidhibiti, kuviziba mdomo, bado ipo. Kwa hiyo wakiamua kufanya kazi yao sawasawa, wataumizwa kwa sheria hizi ambazo zilitungwa kwa lengo la kuwaumiza. Kwa hiyo kauli ya rais ni kubwa sana na ni kubwa kwa sababu nyingine. Wiki iliyopita tu rais alikuwa anatangaza huko Marekani kwamba atahakikisha kwamba anajenga demokrasia. Hajamaliza, wino haujakauka ulioandika maneno yake, ahadi zake Marekani haujakauka, tayari anatoa vitisho vya aina ya mtangulizi wake, vya aina ya Magufuli. Kumbukeni Magufuli alisema vyombo vya habari visifikiri you are that independent. That is what this president is saying today, a week baada ya kuwa amesema kwamba atajenga demokrasia katika nchi hata kama ina maana yeye aondoke madarakani, which is to say kwamba vyombo vyetu vya habari na sisi wengine tujiandae for very difficult days ahead, kwa sababu hawa watu wamebadilika nyuso tu, sera ni zile zile, sheria ni ile ile, thinking ni ile ile, kwamba rais, ukishakuwa rais you are beyond criticism. Anayejaribu kukucriticize huyo anatafuta maneno na atayapata. Kwa we should prepare ourselves for very difficult days and weeks and months and perhaps years ahead. Kuhusu ongezeko la bei ya mafuta. Bei ya mafuta ilikuwa inaongezeka hata kabla ya vita ya Ukraine. Kumekuwa na ongezeko kubwa sana la bei ya mafuta even before the current war started. Hii vita Sasa inatumika kama kisingizio cha kujustify price gouging, kujustify nyongeza ambazo zitaumiza wananchi na zitajaza mifuko ya hao wanaoagiza mafuta, wanaofanya biashara ya mafuta. Mtu mmoja aliwahi kuandika zamani sana kwamba war is the health of the state, kwamba vita huwa ni afya ya dola, dola ya kikandamizaji especially. Wakati wa vita kunakuwa na visingizio ambavyo ni vigumu kuvinini, ni vigumu kuvidebunk, vigumu kuvipinga kwa sababu utaonekana kwamba wewe sio mzalendo na maneno ambayo mnayafahamu sana yametumika katika nchi hii. Sasa hiyo kauli kwamba vita ni afya ya dola ya kikandamizaji, mfano mzuri ni hiki kinachoendelea kwetu sasa. Sasa hivi kila kitu kibaya kinachofanywa kwa wananchi, maelezo yake ni kuna vita na Ukraine, kati ya Urusi na Ukraine. Kwa hiyo mishahara haijapanda kwa sababu uchumi umeanguka kwa sababu ya vita. Never mind, wamekuwa wanatuambia hata sasa hivi wanatuambia oh, uchumi umepanda, oh, uchumi unakuwa, lakini kwa sababu wanatafuta excuses za kuto kusaidia wananchi, vita is the perfect excuse. War is the health of the state. Na itatumika kwenye mambo mengi sana ya hovyo. Nchi zingine zinafanya nini? Nchi ambazo kweli kuna shida inayotokana na hii vita, nchi zinachukua hatua ya kucushion their consumers. Ukienda katika nchi ambazo zinaagiza gesi kutoka Urusi na gesi ya kutoka Urusi inapita Ukraine, serikali za nchi ambazo zinaagiza gesi moja kwa moja kutoka Urusi na wameanza kukata, nafahamu wameanza kukata hiyo gesi, serikali zao ambazo zingeweza kutoa hiyo excuse kwamba kuna vita, gas imports zimepungua, kwa hiyo tupandishe bei. Serikali hizo zinachukua hatua ya kusubsidize consumers wao ili kuhakikisha kwamba watu hawaumizwi na nani na haya matatizo yanayotokana na disruption ya energy imports from Russia. Serikali zinatoa pesa ili kuhakikisha watu hawalipi more than they can afford. Sasa mimi nazungumzia za Ulaya, lakini mmeona mfano mzuri kabisa wa Kenya jana tu juzi, Uhuru Kenyatta ameongeza mshahara wa nini kwa wafanyakazi wa Kenya. Kuna nchi mmeona kuna nani inatembea nchi nyingi za Kiafrika hapa hapa zimeongeza mishahara ili kucushion watu wao kutokana na ongezeko la gharama za maisha zinazotokana na hii disruption ambayo inasababishwa na vita ya Urusi. Sisi rais wetu aliyeahidi mwaka jana kwamba atatoa package nzuri kwa wafanyakazi, mmeona alichosema. Lile jambo letu lipo, liko wapi? Sasa hivi inakuwa ni kujustify kuumiza watu, kutumia vita ya Urusi na Ukraine kujustify kuumiza wanani wananchi. Serikali inatakiwa itoe pesa, isubsidize bei ya mafuta, itoe kwenye reserves zetu, manake tunaambiwa kila siku tuna hela ya kutosha ya kigeni. Itoe kwenye foreign exchange reserves za kwetu, Iweke hela kwenye biashara ya mafuta itakayohakikisha bei hazipandi. Ndivyo zinavyofanya serikali zinazojali watu wao, ili hili ongezeko linalotokana na disruption ya vita lisiumize watu. It is not good enough kwa serikali kudai kwamba oh, kuna vita kwa hiyo anything goes. It shouldn't. Tusimruhusu huyu mama aumize watu wetu kwa visingizio vya vita. Achukue hatua ambazo serikali zingine zote zinachukua ili kuwalinda watu wao kutokana na hili ongezeko la nani la bei ambalo linatokana na disruption ya nini ya vita. La mwisho ni kuhusiana na hili swala ambalo liko kwenye mjadala. Kwa nini rais hachukui hatua kushughulikia hawa ambao wametajwa na CAG? Response yangu ni kwamba lini rais wa nchi hii alichukua hatua dhidi ya watu hao? Lini? Magufuli aliwahi kuchukua? Niambieni. Kikwete aliwahi kuchukua hatua? Nikumbusheni. Mkapa aliwahi kuwachukulia hatua? Nijuzeni. Mwinyi? Lini rais alichukua hatua dhidi ya watu ambao wanachafua rasilimali za nchi? Hawachukui hatua kwa sababu wao wenyewe ni washiriki. Ndugu zangu, tusisahau Mwalimu Nyerere alisema, alikuwa anamzungumzia Mwinyi, alisema amegeuza Ikulu kuwa pango la walanguzi. Tusisahau kwamba Mkapa alianzisha kampuni Ikulu inaitwa Anbem iliyojimilikisha mgodi wa makaa ya mawe wa Kiwira. Mkapa aliye ambaye ameandika kitabu kwamba actually alishiriki katika kuiba pesa za EPA, zile pesa za kina Daudi Ballali. Kwenye kitabu chake ni shilingi dola milioni 100 kwa ajili ya kampeni za CCM. Kumbukeni miaka ya Kikwete, miaka ya upigaji wa Tegeta Escrow na upigaji mwingine mwingi tu. Kumbukeni miaka ya Magufuli na upigaji wa Magufuli, Chato na haya mamiradi yote haya ukichunguza sawasawa ni upigaji tu. Hii biashara ya ndege upigaji tu. Sasa watu ambao upigaji unakuwa organized from Ikulu, mnawezaje mkategemea kwamba huyo mpigaji in chief atachukua hatua dhidi ya wapigaji wa chini yake? How do you expect the president anayewateua hawa watu, upigaji unakuwa organized from State House wakati wa nani, angalau kwenye Tegeta Escrow pesa ilitoka kwa sababu Kikwete aliauthorize pesa itoke. That is what the kamati ya nani ya nini ya mahesabu ya serikali iligundua na kamati iliyofanya kazi ni CAG. Upigaji katika miaka hii unakuwa organized from Ikulu. Mnategemeaje Ikulu iwashughulikie? Kwa hiyo tusishangae kwa vitu ambavyo viko wazi. Tukishangaa kwa vitu ambavyo viko wazi, manake ni kwamba actually tuna macho lakini hatuoni.
au tunajifanya hatuoni au hatutaki kuona. We have a problem. We have a long standing problem ya mfumo wa utawala ambao umekuwa organized kwa misingi ya upigaji, ulaji, kila ngazi, kuanzia Ikulu all the way down kwa mtendaji wa kijiji au wa mtaa. Ni system imekaa kiulaji ulaji, kiupigaji upigaji. System ya aina hiyo haiwezi ikashughulikia haya matatizo yanayozungumzwa na CAG mwaka nenda rudi, kwa sababu the problem is the system itself. It is built on foundations za unlimited power, unlimited power ya president, unlimited power ya watu wake wa chini wote. Nani anayemgusa waziri kwenye ngazi ya wizara? Rais asipomgusa, nani anayemgusa waziri? Nani anayemgusa katibu mkuu kwenye levo ya wizara? Asipoguswa na rais aliyemteua, nani anayemgusa? Nani anayemgusa mkuu wa idara? Asipoguswa na katibu mkuu, nani anayemdiriki kumgusa? Nani anayediriki kumgusa mkuu wa jeshi la polisi au usalama wa taifa au vice chancellor wa chuo kikuu au director general wa shirika lolote au taasisi yote ya umma? Hawa wapigaji wa TANAPA, wa Ngorongoro, wa wapi, nani anayediriki kuwagusa wasipoguswa na huyu aliyewateua? Nani anayemgusa mkuu wa wilaya? Hawa wahalifu hawa tunao waona tunaowaambiwa sasa hivi, kina Sabaya hawa, kina Makonda, kwa nini hawagusiki? Na Sabaya ameguswa kwa sababu rais ameamua aguswe, hajaamua Makonda aguswe, ndio maana hakuna kinachoendelea juu ya Makonda na wengine wengi. So we have a problem ya system, tukitegemea kwamba rais we are missing the point. The point ni kwamba rais ndio anaye preside over hiyo system ya upigaji. Mimi.